Dr. John Pombe Magufuli unalifanya katika mji wa serikali. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana. Na barabara hizi kama mtendaji mkuu alivyosema, barabara hizi zitakuwa ni barabara za kipekee. Eneo hili ndani ya miezi 18, kilomita 51, tena sio barabara za double surface dressing, ni zile barabara ambao ni barabara zenye uwezo wa kubeba malori na mitambo ya aina yote. Mheshimiwa Rais, unaifanya hapa katika mji huu wa serikali. Lakini kama wataalamu walivyotuambia, barabara hizi zitakuwa na mifereji kwa ajili ya storm water management ambayo itakuwa na kilomita 98. Hapa Mheshimiwa Rais, mvua akinyesha haitokuwa kama kule maeneo ya kwetu mengine Vingunguti wapi wapi. Hapa mvua ikinyesha maji yote yatakuwa yanaondoka kipindi hicho hicho. Mheshimiwa Rais, unayafanya katika mji wa serikali. Lakini hapa Mheshimiwa Rais, mtu atayeshuka katika jiji la Dodoma wakati wa usiku atakuja kuona kama ni maua. Eneo hili litatandwa na mataa ya kisasa sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa historia kubwa unaifanya katika eneo hili la mji wa serikali. Kwa hiyo hatuna sababu, tunasema kwamba hapa Mheshimiwa Rais umefanya jambo kubwa la kihistoria, na mimi binafsi kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa niaba ya TARURA, lakini Watanzania tunakushukuru sana kwa jambo hili kubwa unaolifanya hivi leo. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo lingine la pili ni swala zima la jengo hili la TARURA. Na Rais, watu wasiofahamu ni kwamba siku moja wakati ninakuomba, nilikuomba jengo hili liitwe Magufuli House, nikijua kwamba hii TARURA leo hii inayopata umaarufu wewe ndio ulioianzisha mwaka 2017. Kwa hiyo nikaomba Mheshimiwa Rais, nikakuomba heshima uniruhusu pale kibao cha juu niite Magufuli House. Wewe ulikataa Mheshimiwa Rais, ukasema iitwe TARURA House. Kwa kweli kuja kulifungua jengo hili ni faraja kubwa sana. Na jengo hili ni jengo pacha Mheshimiwa Rais. Tuna jengo hili ndani ya kiwanja hichi kimoja chenye ekari 11 na jengo la TAMISEMI makao makuu ambao limetumia 1.52 bilioni tumelijenga, ambayo haya ni maelekezo yako mwenyewe ya kusema mji wa serikali. Hapa mwanzo walikuwa wanakaa fisi, nyoka na viumbe wengine. Leo hii umesababisha Mtumba hapa limekuwa eneo ambalo la kivutio cha pekee. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Jengo hili sasa katika taasisi za serikali, hii ni taasisi ya kwanza iliyoanza kujenga jengo lake katika mji wa serikali, na hii ni heshima kwako Mheshimiwa Rais. Taasisi hii ulioianzisha mwenyewe, lakini iko chini ya ofisi yako mwenyewe, imejenga jengo la kuvutia. Gharama ambazo angeweza kulipa kodi ndani ya miaka 4, sasa kodi ile ya miaka 4 leo hii sasa wamejenga jengo lao la milele litalokaa hapa kuweza kufanya kazi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yako, lakini kwa uongozi wako. Lakini binafsi ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru timu yangu ya TARURA na katibu mkuu wa ofisi ya TAMISEMI. Kwa kweli kazi hii imefanyika usiku na mchana. Leo hii tumepata jengo nadhifu, na leo hii umekuja kulitia baraka, utakuja kutufungulia. Rais wetu, kwa kweli mimi sina maneno zaidi, niseme tunakushukuru na Mungu azidi aendelee kukulinda. Lakini Mheshimiwa Rais, leo hii tutakuomba wewe mwenyewe kwa mapenzi yako uliamua kutoa shilingi bilioni 1 kwa ajili kuwasaidia makatibu, maafisa tarafa waweze kupata nyenzo za kufanyia kazi. Ulitoa bilioni 1 ambayo ilipaswa tununue pikipiki 399 kwa sababu tuna maafisa tarafa 570. Katika ile tukafanya maarifa kufanya bargaining. Nimshukuru sana mkubwa wangu Comrade Mkuchika, waziri wetu ambayo ni mkongwe akiwa na maarifa mengi. Kwa jambo hili tumeshirikiana, tumepata pikipiki kwa kubagaini. Baada ya pikipiki 399 tumepata pikipiki 448. Umefuta changamoto ya vitendea kazi kwa maafisa tarafa. Na mimi nimshukuru sana waziri wa fedha kwa ushirikiano wake ambao tumefikia hapo. Leo hii Mheshimiwa Rais, ajenda ya vifaa vya kufanyia kazi kwa maafisa tarafa.